Aidha, ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vikali vinavyozalishwa nchini utabaki kuwa shilingi 3,315 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye sigara zisizo na kichungi zinazotengenezwa kutokana na tumbaku inayozalishwa hapa nchini kwa kiwango cha angalau asilimia 75 kutoka shilingi 11,854 hadi shilingi 12,447 kwa kila sigara 1,000, ikiwa ni ongezeko la shilingi 593 kwa kila sigara 1,000. Ushuru wa bidhaa kwenye sigara zenye kichungi zinazotengenezwa kutokana na tumbaku inayozalishwa hapa nchini kwa kiwango cha angalau asilimia 75 kutoka shilingi 28,024 hadi shilingi 29,425 kwa kila sigara 1,000, ikiwa ni ongezeko la shilingi 1,401 kwa kila sigara 1,000. Ushuru wa bidhaa kwenye sigara zenye sifa tofauti na K na L kutoka shilingi 50,700 hadi shilingi 53,235 kwa kila sigara 1,000, ikiwa na ongezeko la shilingi 2,535 kwa kila sigara 1,000. Ushuru wa bidhaa kwenye tumbaku ambayo iko tayari kutengenezwa sigara, yani cut filler, kutoka shilingi 25,608 hadi shilingi 26,888 kwa kilo, ikiwa ni ongezeko la shilingi 1,280 kwa kilo. Na ushuru wa bidhaa wa sigara utabaki kuwa asilimia 30. Mbili, napendekeza kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari. Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wabunge hawajakusikia bado, ili uliozungumza bado halijasikika vizuri.
Spika, napendekeza kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari, annual motor vehicle license fee, iliyokuwa inalipwa hata kwa magari ambayo hayatumiki, ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Badala yake ada hiyo itatozwa kwa magari yanayotembea tu. Kwa sababu hiyo, ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya petroli, diesel na taa utaongezeka kwa kiasi cha shilingi 40,000 kwa lita kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 339 kwa lita hadi shilingi 379 kwa lita kwa mafuta ya petroli, kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 215 kwa lita hadi shilingi 255 kwa lita kwa mafuta ya diesel, na kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 425 kwa lita hadi shilingi 465 kwa lita kwa mafuta ya taa. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea wananchi usumbufu wa kudaiwa ada hii hata magari ambayo hayatumiki. Hatua za ushuru wa bidhaa kwenye bidhaa zisizo za petroli kwa ujumla wake zinatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 27,801.8. Sheria ya usalama barabarani sura 168. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ifuatavyo. Kama nilivyokwisha kupendekeza, ni kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari ili ada hii ilipwe mara moja tu gari linaposajiliwa, na baada ya hapo liendelee kulipiwa kupitia ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya petroli na diesel. Aidha, serikali inatoa msamaha wa kodi, riba na adhabu zinazoambatana na madeni yote, yani tax amnesty.
Waheshimiwa wabunge, aendelee, inatosha. Aendelee, inatosha. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Spika, naomba kurudia. Serikali inatoa msamaha wa kodi, riba na adhabu zinazoambatana na madeni yote ya ada hiyo yaliyolimbikizwa kwa miaka ya nyuma. Mheshimiwa Spika, inapendekezwa pia kuongeza ada ya leseni ya magari wakati wa usajili wa mara ya kwanza, yani annual motor vehicle license fee on first registration. Ongezeko la ada ya leseni ya magari wakati wa usajili itakuwa kama ifuatavyo: gari lenye ujazo wa injini ya 501 mpaka 1500 cc kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 150,000 hadi shilingi 200,000, ikiwa ni ongezeko la shilingi 50,000. Gari lenye ujazo wa injini cc 1501 mpaka 2500 kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 200,000 hadi shilingi 250,000. Gari lenye ujazo wa injini cc 2501 na zaidi kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 250,000 hadi shilingi 300,000, ikiwa ni ongezeko la shilingi 50. Hatua hizi kwa pamoja zinatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa shilingi milioni 77,603.5. Sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura na 290. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290 ili kupunguza ushuru wa mazao. Naomba waheshimiwa wabunge mnisikilize vizuri. Napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura 290 ili kupunguza ushuru wa mazao produce cess unaotozwa na halmashauri za wilaya kutoka kiwango cha sasa cha 5% ya thamani ya mauzo, yani gross value, hadi 3% kwa mazao ya biashara na 2% kwa mazao ya chakula. Aidha, mtu anayesafirisha mazao yake kutoka halmashauri moja kwenda nyingine yasiyozidi tani 1 asitozwe ushuru.
Mheshimiwa Waziri, kelele zilikuwa nyingi.
Lengo la hatua hii,
Waheshimiwa wabunge, tumsikilize Mheshimiwa Waziri, maana yani mambo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, hebu rudia afu uendelee.
Mheshimiwa Spika, narudia, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura 290 ili kupunguza ushuru wa mazao unaotozwa na halmashauri za wilaya kutoka kiwango cha sasa cha 5% ya thamani ya mauzo hadi 3% kwa mazao ya biashara na 2% kwa mazao ya chakula. Aidha, mtu anayesafirisha mazao yake kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine yasiyozidi tani 1 asitozwe ushuru. Mheshimiwa Spika, lengo la hatua hii ni kuwawezesha wakulima wetu kupata bei stahiki ya mazao yao na hivyo kuboresha mapato yao. Hatua hii inatarajiwa kuhamasisha uzalishaji wa mazao. Mheshimiwa Spika, sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Mawaziri wa fedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walifanya kikao cha maandalizi ya bajeti tarehe 6 Mei 2017 mjini Arusha, Tanzania. Kikao hicho kilipendekeza kufanya marekebisho ya viwango vya ushuru wa pamoja wa forodha EAC Common External Tariff na sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Customs Management Act 2004.
Kwa mwaka 2017/18. Mapendekezo hayo yanalenga kwa kiwango kikubwa katika kukuza viwanda ndani ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa lengo la kuongeza ajira na kunufaisha watu wote. Mheshimiwa Spika, maeneo yaliyopendekezwa kufanyiwa marekebisho kwenye viwango vya ushuru wa pamoja wa forodha ni ifuatavyo. Moja ni kuendeleza kutoza ushuru wa forodha kwa kiwango cha 10% badala ya 35% kwa mwaka mmoja kwenye ngano inayotambuliwa kwenye HS code 1001.99.00 na HS code 1001.99.90. Hatua hii itahusu viwanda vinavyotumia bidhaa hii katika uzalishaji, yani duty remission. Aidha, imezingatia kwamba uzalishaji wa bidhaa hii katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mdogo na hivyo hautoshelezi mahitaji. Pia inatoa unafuu kwa viwanda na wazalishaji wa bidhaa na vyakula vinavyotumia ngano na kuimarisha utulivu wa bei kwa bidhaa zinazozalishwa kwa kutumia ngano hiyo. Pili, kutoza ushuru wa forodha kwa 0% badala ya 10% kwenye malighafi inayotumika katika kutengeneza sabuni LAPSA inayotambuliwa katika HS code 3402.11.00, HS code 3402.12.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.